Subscribe Mwananchi Digital.
Siku kadhaa baada ya bunge kuvunjwa, Mwananchi Digital imechambua na kukuletea japo kwa uchache kuhusu maamuzi kadhaa aliyofanya Spika wa Bunge Job Ndugai alipokuwa bungeni na nje ya bunge. Sikiliza.
Tumpuuze Masele na tumsamehe. Muoneeni huruma Mheshimiwa Rais, anafanya kazi kubwa sana. Acheni kupeleka umbea umbea kwa rais na uongo na fitina. Tunamyumbisha, tunamchanganya, tunamzeesha. Hivi unaponidai mimi nikupe walinzi wa usalama wa taifa wakae hapo mgongoni kwako, mimi nawatoa wapi? Niambieni wabunge, mimi nawatoa wapi? Acha Masele, acha nyumba kubwa, sijui magari mavieti, mimi nayatoa wapi?
Mheshimiwa Lissu anapenda sana mambo yake kujadiliwa kwenye public. Mimi binafsi huwa nimekataa kwa muda mrefu sana, huwa sipendi kujizuia sana, huwa nasema tu kwa sababu huwa nimeshachokozwa na jambo fulani, vinginevyo siwezi kutangulia kusema jambo lolote kwa ndugu yetu huyu. Lakini sasa mtu akikulazimisha ufanyeje? Kwa hiyo na kila kitu hapa nataka kumthibitishia tena na kuwathibitishieni mnaopenda kuandika habari za huyu bwana. Posho zake zote amelipwa mpaka hiyo ya Juni 2019 aliyokuwa anadai kwamba hajalipwa, amelipwa. Sasa kama wewe mwenyewe kimahesabu unakanganyikiwa kanganyikiwa huko, usisingizie wenzako. Na sisi tumesoma hesabu vizuri. Kwa hiyo ni kutokuwa makini sababisha everybody akawa anahusika na swala la kufafanua jambo linalokuhusu wewe mtu mmoja. Na nyinyi wabunge mko hapa kwa mamia yenu, hivi nani akwaye kupata mshahara? Kama ukupata ni bahati mbaya fulani, jambo la kurekebisha dogo tu, kwa nini yeye asipate? Kwa hiyo mishahara yote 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 tangu ameanza hapa iko. Sipendi sana kutaja figures, lakini hebu afafanue hizi zaidi ya milioni 200 ambazo tumemlipa kwenye mishahara peke yake zilikuwa za nini? Kwa hiyo anadai wapi? Sitaki kutaja figure mpaka ya mwisho. Wakati mwingine mtu uwe na shukurani duniani hapa. Posho mbalimbali ni zaidi ya milioni 360. Zilikuwa zinapita wapi kama sio kwa Ndugai huyu unayemtuhumu tuhumu kwenye vyombo huko? Na zilikuwa za nini? Hebu achanganue atoke sasa.
Nasema wazi mbele ya Mwenyezi Mungu, bahati mbaya kijana wetu huyu hajitambui, hajielewi, na kwa sababu ana nguvu alionayo, ana makundi ya vijana kwenye mitandao, wanaweza kumtukana spika, wakafanya hivi wakafanya hivi. Kwa hiyo thinks is above every, si vizuri namna hiyo. Unawasingizia wabunge wamekosa nini? Makubwa hasa kwa Mheshimiwa Stephen Masele. Kuna matatizo makubwa sana ya kinidhamu baada ya kumwandikia kwamba arudi nyumbani ili aje ahudhurie kwenye kamati ya maadili hapa. Amekuwa akihutubia lile bunge na kusema japo ameitwa na spika, lakini ameambiwa na waziri mkuu adisregard wito wa spika, aendelee tu na mambo yake kule, kitu ambacho ni uongo na kutudhalilisha kama nchi. Ni kiongozi ambaye amekuwa akifanya mambo ya hovyo hovyo, na ndio maana tumemuita kidogo kwenye kamati ya maadili tufafanulie, huenda labda yuko sahihi, lakini kwa mtazamo wetu amekuwa akifanya mambo ambayo ni hatari. CAG Profesa Musa Assad anapaswa kufika kwenye kamati hiyo niliyotaja ya maadili ya bunge tarehe 21 mwezi huu 2019. Na kazia wito huu atokee tarehe 21 ili aende kujieleza kwenye kamati na kuthibitisha maneno yake huko Marekani. Na mnafahamu pamoja na kwamba hatuna polisi hatuna nini, lakini tuna uwezo wa kumleta mtu kwa pingu. Kwa hiyo natumaini wito huu atauzingatia. Na mnukuu, anasema Halima Mdee kwamba roho Ya mwenendo wa nchi inategemea uimara wa bunge. Sasa CAG amesema bunge ni dhaifu. Ni kweli. Na mimi kama mbunge wa vipindi vitatu nathibitisha hilo. Na yeye naye aje naye. Baada ya kusemea vichochoroni huko aje aseme. Na ikumbukwe huyu tumeshampa adhabu kadhaa huko nyuma kwa kutokuweza kutawala ulimi wake na mdomo wake. Lakini bado anajiingiza katika matatizo kila wakati. Mheshimiwa Lema, kuanzia saa 7 uwe katika maeneo yale ili uweze uende huko, maana ulisema huogopi. Kwa hiyo na mimi niwaambie waheshimiwa wabunge, Spika Ndugai haogopi pia kabisa. Wanaofikiri sisi dhaifu, sisi sio dhaifu. Nilishasema nikarudia nikarudia. Yeyote ambaye anataka kuingia kwenye 18 hiyo, sisi tuko tayari na yeye huyo.
Wakati Mnyika anaongea maneno kwamba nchi hii inaibiwa, nchi hii inafilisiwa, mlikuwa mnapiga makofi ninyi. Akili ndogo hii inapiga makofi. Akili kubwa kina Msigwa, akili kubwa ya kina Zitto, akili kubwa kina Mnyika, wakati nasema haya maneno walikuwa wabaya.
Mheshimiwa Lijualikali, kwa hakika kabisa najua kuna ujumbe unataka kufikisha, na kwa mfano unaotoa ni mfano unaodhalilisha wabunge wengine, kutufanya sisi wengine wote akili ndogo na hao unawataja akili kubwa, na hujaleta vyeti vyetu vya form 4 vya hao na sisi uone kwa mamandali chako kule kama kweli wana akili kubwa kuliko sisi. Nadhani ungetafuta lugha fulani ya kufikisha ujumbe wako, bado ujumbe wako una maana.
Mimi ninachokisema ni kwamba wakati haya yanasemwa, wakati kina Lissu wanasema, wakati kina Zitto wanasema, wakati kina Mnyika wanasema, mlikuwa mnawazomea, mnasema hawafai. Sasa
Mheshimiwa Lijualikali, tuelewane hivi, kiti kikishakupa mwongozo unapaswa kuzingatia. Bunge hili wakati wa kipindi cha bajeti kama hiki, miaka yote 2000, 2002, 2000, ile miaka yote ile hakuna bajeti ilikuwa inapita kwa ugumu kama bajeti ya nishati na madini. Hii yote ni mashahidi. Bunge hili halijawahi kama bunge kuunga mkono ufisadi. Tusipotoshe.
Mshangaa Mnyika kwa sababu hayo maneno anayosema alipaswa aambatanishe na barua ya Mheshimiwa Mwambe inayothibitisha haya anayosema, hakuambatanisha. Pili, mimi sina barua ya Mwambe ya kusema kwamba kaacha ubunge kwa hiari yake mwenyewe. Na kama ni chama hiki kimechukua hatua, sina viambatanisho vinavyoonyesha vikao halali vilivyofanya maamuzi hayo. Kwa hiyo hii barua haina maana, haina mantiki. Na kwa nafasi hii nichukue nafasi hii kuwaambia wabunge wote, na including wabunge wa Chadema na wengine wanaotishwa tishwa huko, msibabaike, msiwe na wasiwasi. Mnaye spika imara, atawalinda mwanzo mwisho. Habari ya ukandamizaji na ubabaishaji hauna nafasi hapo. Fanyeni kazi zenu kwa kujiamini, mmeaminiwa na wananchi, fanyeni kazi zenu. Nitamke rasmi kabisa kwamba barua hiyo si halali kwa maana ya sisi bunge hapa. Kwa hiyo hatuitambui, haina nafasi. Wabunge hao popote pale walipo warudi bungeni haraka sana kuendelea na kazi zao. Sasa wale watakaoendelea na huo mgomo wajue baada ya hizo wiki mbili zao kuisha, hawatapokelewa hapa bungeni isipokuwa kama kila mmoja wao atakuwa amefanya vipimo vya COVID-19 na kupata clearance kwamba hawana matatizo. Kwa sababu sisi tuko hapa, wao wanazurura nchi nzima, hatuwezi kujua nani anarudi salama. Kwa hiyo itabidi wapate vipimo kwanza kabla hawajakanyaga geti la bunge kuingia hapa, na haya ndio maelekezo. La pili, wabunge hawa ambao ni watoro huko mikoani waliko, Na wananchi wawatambue hivyo. Walipokuwa wanaondoka walikuwa wamekwisha kulipwa fedha za per diem kwa wiki mbili, kuanzia tarehe 1 mwezi Mei hadi tarehe 17 mwezi Mei. Jumla ya shilingi milioni 110 na laki 160 kundi hilo kwa ujumla wake. Kwa hiyo ukiondoa hawa ambao wameamua kuendelea na vikao hivi ambavyo hatutawadai, lakini nawaagiza wabunge hao kuanzia Freeman Mbowe mwenyewe kurudisha shilingi milioni 2 na elfu 40 aliyolipwa, na wenzake wote hawa kurudisha milioni 2 na elfu 40 ambayo kila mmoja wao amelipwa, kwa vile huu ni utoro wa hiari na hizi ni fedha za wananchi. Kwa maneno rahisi ni wizi. Kwa kweli hoja ya kwamba Wizara ya Maji miradi yake huwa ni ya fedha nyingi sana ni hoja ambayo bunge hili limekuwa nayo kwa muda mrefu. Hata wa wilaya nyingine, yani unaangalia mamilioni, unaangalia kilichofanyika. Kwa kweli hatuwezi kukulaumu Mheshimiwa Waziri, umeyakuta haya mambo, lakini mfumo huo lazima ufike mahali fulani, it has to stop. Kwa sababu tuna shida nyingi, yani mamradi mamilioni yani halafu kinachofanyika ndio hivyo bwana. Fuatilia hata jimbo la Spika, nimekaa hapa 20 years. Wizara ya Maji yani mnafanya vitu vya ajabu kabisa. Vimiradi vya kuokota okota tu. Hapana, hatuwezi kwenda namna hiyo. Lazima mkoa kama wa Dodoma ndio mkoa the driest in the country. Yaani huhitaji kuambiwa uko katika Wizara ya Maji. Labda tunashindana na Shinyanga, sijui nani zaidi, na Simiyu labda. Kwa hiyo natarajia, na miradi yetu sisi ni ya fedha kidogo, kwa sababu maji yako chini sio mbali. Yaani ukikuta mbali sana ni 120 meters, that's all. Kama kule Kongo ni mita 90, mita 70, mita ngapi. Lakini unasikia tu kama wanaosema kina Gekulu, sijui wapi milioni mia ngapi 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 800 mia ngapi bilioni. Sasa lazima turekebishe hali huko tunakokwenda.
Wizara inaliomba radhi bunge lako tukufu na wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika. Aidha, nasisitiza kwamba wizara yangu haikuwa na lengo lolote la dharau kwa bunge lako tukufu na ofisi ya Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, kwa mara nyingine naomba radhi kwa niaba ya wizara yangu kwa kutokufuata utaratibu wa ukaguzi katika eneo la bunge lako tukufu. Pia naliomba bunge lako tukufu liendelee kuunga mkono jitihada za kulinda rasilimali zetu nchini. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Tuseme tu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunasikitishwa sana na kilichotokea. Sisi sio bunge pekee duniani, sisi ni sehemu ya jumuiya ya kimataifa. Wenzetu wote watakaposikia kuna waziri katika nchi fulani kama yetu na maofisa wake amefanya kilichofanyika, ni dharau ya hali ya juu sana. Hata panapokuwa na kosa la jinai limefanyika katika eneo la compound ya bunge, RPC anapaswa kunijulisha, na sisi sio kazi yetu kulinda jinai. Sisi hatulindi wahalifu, lakini lazima tujulishane, lazima tuambiane, lazima tutaarifiane. Mtu anaponunua samaki kilo 100, kwa akili ya kawaida watu wanunua samaki kwa kilo, watu wanunui samaki kwa futi. Niwepo nisiwepo, tutawarithisha watakao kuwepo. Tusiruhusu tena bunge kudhamini wabunge kuingia katika madeni makubwa kiasi hichi. Unawezaje mtu unakopa milioni 644 kulipa katika miaka 5? Inawezekana kama umeinvest mahali pazuri na ukaona na return is okay, lakini katika miaka 4 umeweza kulipa 1/3, 200 million. Umebaki mwaka mmoja unadaiwa 400 million katika hesabu ya kawaida. Nyinyi wote si mlisoma hesabu? Si unaona grafu inakataa hapo? Utaacha kwanza kupanic na kuanza kuona sasa hapa inakuwa inakuchanganya. Kwa hiyo Ni uhuru wa kujadili, lakini hayo ni maoni yangu kwamba hii si tatizo la huyo peke yake. Ndio maana lazima tuweke policy next time. Next time atakayekopa benki atakopa mwenyewe, na hiyo benki kwa masharti ya huko kwenye kibenki, bunge hatutahusika wala hatutajua hizo takwimu. Kwa nini najua hizo takwimu? Kwa sababu wote hao wamekopa through us.
Niliwahi kusema kwamba Mheshimiwa Magufuli, watu wa aina hii hawazaliwi kila wakati, na niliwahi kusema watu wa aina hii huwezi kuwapata kila mahala, na ndiyo sababu Mheshimiwa Spika, watu ambao unaweza kuwapata kila mahala ni walevi kama akina Mheshimiwa Mbowe ambao unaweza kuwakuta kwenye grocery, unaweza kuwakuta chako ni chako, lakini mtu kama Magufuli huwezi kumkuta kila mahala.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Trendi ya mjadala unavyoendelea na kutoa lugha za kuudhi dhidi ya kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani, Mheshimiwa Spika, hili halivumiliki. Mheshimiwa Spika, ningeomba kiti chako kimuelekeze Mheshimiwa Kangi na wabunge wengine. Unaweza ukaichamba sana upinzani, lakini attack person sio lugha za kibunge.
Leo muda wetu ni mdogo sana, ndio maana unaona niko strict kidogo na nina orodha kubwa sana.
Mheshimiwa, naomba kiti chako kielekeze.
Nakushukuru. Mimi ninachokiangalia zaidi hapa ni kama mtu amesema uongo. Kwa hiyo kama ndio la muhimu. Kama mtu akisema ukweli, basi ukweli unabaki kuwa ukweli. Mheshimiwa Kangi, nafikiri hiyo ni taarifa yako zaidi.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Habari ya mjini sasa hivi ni kwamba Mbowe alilewa kavunjika mguu, ndio habari ya mjini.
Subscribe Mwananchi Digital.